Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu mwana Sam TV popote ulipo. Msanii tajika kutoka Mlima Kenya anayeimba nyimbo za Gikuyu ameonyesha hisia zake baada ya jamii yake kuanza kulalama kuhusu hali mbaya ya maisha hapa nchini tangia rais wa awamu ya tano Rais William Samoei Ruto alipoapishwa na kuingia ofisini kama rais wa Kenya. Rais William Samoei Ruto aliapishwa mnamo Septemba 13 mwaka huu baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi uliokamilika, lakini badala ya kupunguza gharama ya maisha hapa nchini amekuwa akishughulika na miradi mingine kama ya kuunda nyumba za bei nafuu hapa nchini na kumlenga Mkenya wa kawaida. Wengi wa jamii ya Gikuyu wamekuwa wakielezea hisia zao mseto kwenye mitandao ya kijamii kujutia kumuunga Rais William Samoei Ruto mkono katika uchaguzi uliopita, ambapo walimiminika kama nzige na kumpa kura zote, na lalama zao zinakuja sababu hajaweza kuwapunguzia bei ya bidhaa ambazo ni muhimu jinsi alivyowapa ahadi kipindi cha kampeni hapa nchini. Akizungumza katika mtaa wa Ruiru mnamo Jumapili ya tarehe 30 Oktoba mwaka 2022, msanii huyo anayeitwa Muigai wa Njoroge anayetambulika sana sana kwa kibao chake cha Kigutha aliwaomba wanamlima Kenya kumpa Rais William Samoei Ruto muda zaidi kuweza kuipanga serikali yake ya Kenya Kwanza sawa sawa. Muigai pia aliwaomba Wakenya kuweza kumwombea Bwana Ruto asije akabadilika kutoka Ruto wa sasa hadi Ruto mwingine, kwa sababu pia yeye ni binadamu, anaweza kuwa na mapungufu yake. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitoa lalama zao mitandaoni kwamba walimpa Bwana Ruto kura kuweza kumwadhibu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kumuunga Raila Odinga mkono. Sasa hivi wameanza kuteseka. Kwenye habari zingine ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amemkosoa vikali Rais William Samoei Ruto kwa kuwaadaa Wakenya kipindi cha kampeni na kuwalenga baada ya kuingia afisini. Raila alikuwa akizungumza upande wa Kakamega alipomnyoshea kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto kwa kuwadanganya Wakenya kipindi cha kampeni kuwa atapunguza gharama ya maisha chini ya siku 100, kitu ambacho hajaweza kukifanya. Raila aliwaomba wafuasi wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kuwa wapole kipindi anapozidi kuandaa mazuri ambayo atawaambia hivi karibuni. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mingi zaidi. Kumbuka kwamba hiki ni kituo chako nambari moja kinachokusogezea habari za hivi punde. Studioni langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin, usicheze mbali.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.